Wafanyabiashara na wazalishaji mbalimbali nchini wamepewa vyeti na Shirika la Viwango TBS. Hii ni kuonesha kuwa bidhaa zao zinakuwa zimekidhi vigezo vya hapa nchini.
Vitakavyotolewa leo vinagawanyika katika makundi matatu ambayo ni kama yafuatayo. Wazalishaji wakubwa wako hapa, nimewaona. Wazalishaji wa kati na wenzangu wajasiriamali. Ndugu wageni waalikwa, TBS imeweza kutoa jumla ya vyeti na leseni 246 zitakavyotoka leo. Kati ya hizo leseni na vyeti 127 sawa na asilimia 51.63 vinatolewa kwa ndugu zangu wajasiriamali. Vyeti na leseni hivyo vinahusisha bidhaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na zile za vyakula, vipodozi, viatu, vifaa vya ujenzi, vifaa vya umeme, vifaa vya mekanikia na vilainishi, magodoro, vibebeo na vifungashio kwa pamoja. Ndugu wageni waalikwa, shirika linapenda kutoa pongezi za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulipia gharama za kuwahudumia wajasiriamali wadogo wadogo katika ukaguzi na upimaji wa bidhaa. Ndugu wageni waalikwa, huduma kwa wajasiriamali wadogo kwa kipindi cha miaka mitatu mpaka sasa imegharimu serikali kiasi cha shilingi milioni 772, na utaratibu wa kuanza kulipa wao wenyewe umeshawekwa kupitia sera ya madeni ya shirika, ambapo hata baada ya miaka mitatu kufika, mjasiriamali anaweza kuendelea kulipiwa na serikali pale itakapobainika na watu wetu kwamba bado hajajenga uwezo wa kujilipia mwenyewe. Ndugu wageni waalikwa, leseni na vyeti ambavyo vitakabidhiwa kwa wazalishaji leo vitasaidia bidhaa zilizothibitishwa katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, kuongeza imani kwa umma juu ya ubora wa bidhaa husika. Pili ni kukubalika sokoni. Tatu, kupata faida ya kiushindani, competitive advantage sokoni. Na nne, lakini sio kwa umuhimu, kuingia na kuuzwa katika soko la Afrika Mashariki pasipo kufanyiwa vipimo vya ziada. Maana yake nini? Ukipeleka Kenya, Uganda, Tanzania, kama bidhaa yako imepata alama ya ubora, haitolazimika kupimwa kule tena, inaingia tu, kwa sababu tuna makubaliano yetu hizi taasisi za ubora katika nchi zetu za Afrika Mashariki kwamba bidhaa ikipimwa nchi moja hailazimiki kupimwa nchi nyingine. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na utoaji wa leseni wa kutumia alama ya ubora, zoezi ambalo tunasherehekea na kukamilika kwake, naomba nieleze pia majukumu mengine ya TBS kama ifuatavyo. Kuandaa na kusimamia viwango vya kitaifa. Ni shughuli yetu hiyo, tunasimamia uandaaji na kusimamia utengenezaji wa viwango vya kitaifa. Pili, kuthibitisha ubora wa bidhaa zinazozalishwa na kuingizwa nchini. Kama hivi tunavyofanya leo, tunathibitisha bidhaa zenu, lakini pia zile zinazoingizwa katika mipaka yetu, hasa bandarini, viwanja vya ndege, hizo nazo haturuhusu kuingia kama hatujazithibitisha. Tatu, upimaji wa bidhaa na ugezi wa vifaa mbalimbali, yani metrology. Nne, usajili wa bidhaa za vyakula, vipodozi na majengo ya kuzalishia, kuhifadhi na kuuzia vyakula na vipodozi. Tano, uthibitishaji wa mifumo mbalimbali ya usimamizi wa bidhaa na huduma. Jukumu la usajili wa vyakula, vipodozi na majengo imetokana na marekebisho ya sheria ya viwango Iliyofanywa na sheria ya fedha ya mwaka 2019. Kwa mabadiliko hayo, hakuna bidhaa ya chakula au vipodozi inayoruhusiwa katika soko la Tanzania kama haijasajiliwa pamoja na kuthibitishwa ubora wake na TBS.